Imemponza masaji aka sauna. Unajua maana sauna? Mchungaji ananipigia simu, mwanangu, na kuomba nikusimulie uwafundishe na watu wengine kisije kikawakuta. Mimi nikamwambia mchungaji, kulikoni kulindembwe jamani? Mchungaji ananiambia tulia mwanangu, naomba nifike ofisini nikupigie. Kwani mimi nikamwambia sawa. Kila saa nikanampigia mchungaji, akaniambia haya, kaa sehemu nzuri nikuhadisie. Bwana, mimi nilitoka mwanangu nikaelekea Dar kwenye kikao. Mimi tena mchungaji, Akasema nilipofika Dar kwenye kikao bwana, nikakutana kwanza, siku hiyo ilikuwa imeanza changamoto kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Vipi? Akasema bwana, nilipofika pale, kwa sababu mimi ndio nilikuwa mgeni rasmi, kwa hiyo nilifikia kuna hoteli fulani Dar, sitoitaja jamani, ila mkitaka niitaje nitaitaja. Akasema nilipofikia Dar pale, kuna sehemu nilipofikia nikabidi nimtafute mtu kwa ajili ya kuninyoshea pasi, kwa sababu kuna mtu anakuagaga special kwenye mahoteli makubwa makubwa wa kunyosha pasi. Kaambia sawa, tuendelee. Kaambia bwana, picha linaanza, huyo mtu aliyemtafuta akaja mule ndani. Kuja ndani akaninyoshea vizuri, alivyoninyoshea baada ya kuondoka mimi nikampa shilingi ngapi? 20,000. Yule mtu akaondoka. Mimi tena Mara siku ya kwanza, siku ya pili yule mtu kaja tena, alisahau sijui kama amenyosha nguo zote, manake alinyosha nguo karibia 4-5 hivi za kutoka hata siku 2-3. Bwana yule dada alivyokuja tena, mimi nikamwambia hamna, leo sina huduma. Ikabidi nimpe shilingi 10,000 kama ya usumbufu tu nini. Aya, asante, kaondoka. Bwana yule mdada unaambia kesho yake akaja. Kuchelea sui. Kaja. Kaja dada yule kagonga tena, kasukuma mlango, hata kugonga hajagonga. Mchungaji alikuwa ameacha mlango wazi kwa sababu alikuwa anajiandaa anataka kutoka, alikuwa na nguo zake. Kuna watu wanasema Akasukuma mlango. Yule mkaka dada alivyoingia ndani,